Jambo hilo linatokana na mikakati mbalimbali ikiwemo kama nilivyoeleza kwamba ni kuainisha maeneo ambayo yana athari kubwa kwenye ajali, lakini pia tukijaribu kutizama vyanzo vya zile ajali zenyewe.
Habari mtazamaji wa Zanzibar Today, leo moja kwa moja tupo wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, maeneo ya Dunga, katika ukumbi wa walimu TC. Lengo ni kuendeleza mafunzo ya usalama barabarani, ambayo mafunzo hayo yanapatiwa madereva na makonda. Mgeni rasmi ni mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja RC Ayoub. Je, ana yeye pia kuzungumza?
Lakini kimsingi barabara zetu ni nzuri, lakini tunazikosesha usalama sisi watumiaji. Sasa niombe sana tuende tukaongeze usalama katika eneo la barabara. Ndugu zangu, kueleza kwa uchache tu madhara tuliyoyapata katika mkoa huu kwa sababu ya athari za ajali za barabarani. Tukichukua Januari hadi Novemba mwaka 2023, mkoa huu ulitokezea idadi ya ajali 40 katika kipindi cha mwaka cha miezi 10 au 11 tuseme, na ajali hizo zimesababisha vifo vya watu 31. Lakini katika mwaka 2024 kuanzia Januari hadi Novemba tumepata ajali 28. Tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 30 ya ajali za mwaka jana. Nalo pia hilo limesababisha vifo karibu 25. Naye tuna upungufu wa takriban vifo 7. Nini maana yake? Kwanza nitumie fursa hii pekee kuwapongeza sana Jeshi la Polisi mkoa wa Kusini Unguja. Hongereni sana. Ninawapongeza kwa sababu nilipoingia mwaka jana mwezi Novemba, tulichokifanya ni nini? Bahati nzuri mwenzangu RTO tulikuwa wote kaskazini. Tukaanza shida hii nayo tukaanza kuifanyia kazi. Akahamishwa yeye akanipigia simu, haikuchukua muda kama alikuwa ananiita, na mimi nikahamishwa nikaletwa huko. Kwa hiyo kwanza tuliainisha ni maeneo yepi yanaonekana ni chachu ya ajali za barabarani kwenye mkoa wetu. Baada ya kuainisha hayo maeneo, tukabadili utamaduni. Badala ya ule utamaduni tuliouzoea, askari wajifiche ili upite apate akukamate ili achukue rushwa, tukasema askari wajitokeze ili waone, ili wewe usifanye makosa. Kwa hiyo maeneo yote ambayo yalikuwa yamekithiri ajali za mara kwa mara tuliyawekea askari kwa kudhibiti ajali hizo, na ndio maana huu upungufu wa idadi ya ajali umekuwa mkubwa. Bado tunayo kazi ya kufanya na tunaamini kama serikali ipo kazi ya kufanya. Lakini pia nitumie fursa hiyo kuwapongeza wenzetu wa Mamlaka ya Usafiri Barabarani Zanzibar, nao wamefanya kazi kubwa ya kufanya operation nyingi. Hongereni sana pia. Operation hizo zimesaidia nazo kwa kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama katika kuhakikisha kwamba ajali hizi zinapungua. Bado tuna kazi kubwa ya kufanya kama nilivyoeleza hapo awali, na ndoto yetu kama wanakusini Unguja na tunaamini na Wazanzibari kwa ujumla kwamba tunakokwenda ni kupunguza maafisa wa mamlaka na wa jeshi la polisi barabarani na kutumia teknolojia katika udhibiti wa barabara. Sasa endapo madereva na utingo au watumiaji wa barabara kwa vyombo vya moto hatutabadili fikra zetu leo, maana yake tunajitayarisha kuja kulipa faini nyingi hapo tutakapoanza kutumia teknolojia. Niwaombe sana Wanakusini, si wakaidi, ni watu wenye uelewa. Kwa kuwa ni watu wenye uelewa, basi na hili tuliokuja hapa ambao ni wawakilishi, tuende tukawaambie wengine kwamba jamani, wakati sasa umefika. Mkoa wa Kusini Unguja na Zanzibar kwa ujumla na Tanzania bila ya ajali inawezekana. Na ili hilo liwezekane, maana yake jitihada zinatakiwa kuanza na mimi. Kwa hiyo kila mmoja wetu ni mimi.
Kwa hiyo wewe ndiyo chanzo cha kupunguza ajali za barabarani. Hata hivyo, nitoe wito si tu kwa madereva na utingo, lakini pia nitoe wito kwa wenzetu wa wakala wa usalama barabarani. Kama tunavyojua, tumeona operesheni nyingi mlizozifanya, tumezipongeza, lakini kwa sababu tunafahamu kwamba katika kila eneo kuna mamlaka, ukiacha mamlaka yenu, maana nyie yenu ya usalama barabarani, lakini huku kuna mamlaka ambayo inaitwa mkoa wa Kusini Unguja, na mwenye mamlaka hiyo kwa sasa ni mimi mnaoniona mbele yenu. Sasa si tu kwa nyinyi, kwa sababu tumelitathmini kwenye kamati ya usalama ya mkoa kwa ujumla, na tukaona kwamba operation zitakazoendelea kufanyika bila ya kuratibiwa na mamlaka zenyewe zinaweza kuleta madhara, na nyinyi wenyewe ni mashahidi wa yepi yametokea hivi karibuni. Sina haja ya kurejesha kilio matangani. Sasa na sisi tumetoa angalizo, na hilo tulisema tutaiandikia serikali kuiarifu rasmi kwa vyombo vyote na mamlaka zote isizokuwa za mkoa na wilaya zinapohitaji kuja kufanya operation kwenye mkoa wa Kusini Unguja, ni lazima watoe taarifa na operation hizo ziratibiwe na mkoa wenyewe ili kuepusha madhara ya operation hizo. Na nilisema mwanzo kwamba wana Kusini si watu wabishi wala si wakaidi, wanahitaji miongozo tu na maelekezo, na sisi tutaendelea kuwaongoza na kuwaelekeza ili kusudi wao waendelee kufanya shughuli zao za kiuchumi, lakini wakati huo huo serikali iendelee kutimiza wajibu wake wa usimamizi. Dhamira ya elimu zote hizi zinazotolewa ni kuwafanya nyinyi muwe mnakumbuka mara kwa mara kwamba jamani, tunatafuta riziki, lakini tunayo dhima na wajibu wa kuhakikisha kwamba tunabaki sisi na wanaotumia vyombo vyetu na wengineo wakiwa salama. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba dhima na wajibu huo vinatimizwa vizuri, basi ni lazima tuzingatie nidhamu ya barabara.
Kutoa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wa barabara kwa makundi mbalimbali, kundi la hawa wa madereva, makondakta na wanafunzi mbalimbali. Lengo letu ni kuchagiza suala la usalama barabarani liwe ndani ya mioyo ya watu na ndani ya akili za watu, ili waweze kubadili tabia na waweze kuwa salama barabarani. Tunafahamu kama viongozi wetu wa kitaifa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, wao wana dhamira ya dhati kuhakikisha barabara zetu ziko salama, na wameelekeza na wakikerwa na ajali za barabarani.
Kwenye ajali, lakini pia tukijaribu kutizama vyanzo vya zile ajali zenyewe, kwa kiasi kikubwa sana ajali nyingi tunazozipata taarifa kuwa zimeua ni zile ambazo zinatokana na uendeshaji unaotokana na uzembe. Kwa hiyo ule uzembe ndio unaosababisha sasa kwa upande wa pili kusababisha ajali na hatimaye kuleta vifo. Mwaka 2023 tulikuwa na ajali 40 na mwaka 2024 tuna ajali hadi sasa 28. Katika kipimo hicho tumeona kwamba kuna upungufu wa zaidi ya asilimia 30 kwa ajali zilizotokea kwenye mkoa wa Kusini Unguja kipindi hiki cha mwaka 2024. Na hiyo inatokana na nini? Na kazi kubwa iliyofanywa ya vyombo vyetu vya ulinzi kupitia Jeshi la Polisi, usalama barabarani, kwa kushirikiana na mamlaka ya usimamizi wa barabarani, ambapo wamefanya operation, lakini maeneo ambayo yalikuwa yanasababisha ajali mara kwa mara, moja ni eneo la Bungi Miembe Mingi, ni moja kati ya eneo ambalo lilikuwa linasababisha ajali. Eneo jingine ambalo lilikuwa linasababisha ajali kwa kiasi kikubwa ilikuwa ni ukanda wa Pete hadi kufikia Jozani na Kitogani. Huo nao ni ukanda ulikuwa ukisababisha ukitokea ajali mara kwa mara. Kwa hiyo tulichohakikisha ni kwamba maeneo yote hayo na mengine ambayo sikuyataja tuliyawekea askari muda wote, ili askari wale Wanapojua madereva kuwa kuna askari wanaambizana na hatimaye kwamba wanapunguza mwendo wa kasi na kupunguza ajali katika mkoa. Kwa hiyo hayo ni ndiyo mafanikio ambayo yamepatikana, lakini tumepunguza idadi ya vifo kutoka takriban vifo 31 mwaka jana hadi vifo 25 mwaka huu. Hiyo inaonyesha wazi kwamba jitihada zimefanyika kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kunusuru maisha ya watu wengi zaidi mwaka huu kuliko mwaka jana. Ndio maana sasa kwenye hili tumetoa wito kwa wenzetu wote tuhakikishe kwamba mwaka ujao na miaka mingine tunapunguza zaidi ajali za barabarani.
Na tumejizatiti kuimaliza hii ajali za barabarani kwa kuwa makini sana tukiwa njiani, ni kupunguza mwendo wa kasi pia tukiwa barabarani na kupunguza ajali ndogo ndogo zilizotokea kama kupenyewa na bodaboda au wenye baskeli alikuwa hana taaluma yote barabarani. Tumejipanga kuzuia yote hayo. Mambo kama hayo ni kweli yapo, hatuwezi kukataa kama hayapo, mambo yapo na tunajitahidi kuwapa elimu makonda wetu, kwa sababu sisi madereva tunaambiwa makonda wetu, kwa hiyo tunajitahidi kupeana elimu ili vitu visitokee, kupenyana kushoto au kuwekeana juu gari, hivi mambo visitokee, kwa sababu ni mambo ambayo tunataka tuyaache, tusonge mbele, ili hata siku zikienda mbele, ili na sisi tushatoka kwenye elimu, tushaingia elimu nyingine.
Wiki ya usalama barabarani kikweli wamefanya jambo zuri kwa kuadhimisha hii siku. Nitasema ni siku adhimu. Ni siku adhimu.